Kwa wiki iliyopita mmeona kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea zikionyesha kwamba kuna matishio ya kiusalama, kuna vurugu, ukisema civil unrest maana yake ni vurugu ndani ya nchi. Kwa hiyo baada ya haya kutokea, serikali ilianza kuyafanyia kazi, na serikali ni pana na kuna wadau mbalimbali. Kuna kutokana na hiyo taarifa iliyotolewa kwamba kuna vurugu, baadhi ya mashirika ya ndege, na niseme baadhi ya mashirika, ni shirika moja tu la KLM waliamua kusimamisha ndege zao kwa maelezo kwamba kuna vurugu nchini Tanzania. Serikali ilichukulia hizi taarifa kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu madhara yake ni mapana sana kwa uchumi wetu, lakini kijamii, ndani na nje ya nchi. Kama mlivyoona, kwanza jeshi la polisi walitoa taarifa kuhakikishia umma kwamba nchi yetu ni salama. Lakini baada ya hapo, Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa na alitoa taarifa ya umma kwa umma kuhakikishia kwamba anga letu ni salama, hakuna machafuko ndani ya nchi yetu. Na uzuri, ndege nyingine zote ziliendelea kufanya kazi isipokuwa tu hiyo ndege yao. Kwa hiyo baada ya haya tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Haya yalisaidia kuondoa ile taharuki iliyokuwepo. Lakini tuliona tusiishie hapo, tuwaite wenzetu wadau wa maendeleo na wenyewe tuweze kuzungumza nao. Kwa hiyo madhumuni ya kuwaita wadau wa maendeleo, kwa sababu hizi taarifa zilitapakaa ndani ya nchi lakini na nje ya nchi. Madhumuni, nimekutana nao asubuhi hii, tumezungumza vizuri kabisa. Cha kwanza ilikuwa ni kuhakikishia kwamba nchi yetu ni salama kabisa, hakuna matatizo ya kiusalama. Lakini la pili ilikuwa pia kuwashukuru wale wote ambao waliendelea na shughuli zao, kwa sababu kwa taharuki ile iliyotokea, balozi zote zingeweza kufunga, balozi zote zingeweza kuambia watu wao msije Tanzania, kuna machafuko, lakini waliendelea wote, wamekiri kwamba waliendelea kufanya kazi kama kawaida na waliweza kuwataarifu nchi zao na nchi zao ziliendelea kuja Tanzania. Kwa hiyo athari ikawa imepungua. Lakini kingine ambacho tulitaka tumezungumza ni kwamba kama nchi tunazo taratibu za kufanya mawasiliano ya aina yoyote ile. Kwa hiyo taratibu hizo zizingatiwe. Kwa hiyo kama unataka kutoa taarifa, basi mwenye nchi anatakiwa ajue ni kitu gani na taratibu hizo zifate ili kuepuka kutoa taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki. Na cha mwisho ilikuwa pia kuwahakikishia kwamba sisi tunathamini mchango wao, tunawathamini kwamba ni wadau wa maendeleo na tuko tayari kufanya nao kazi katika maeneo yote, na hata katika eneo la amani, usalama, bado tuko tayari kufanya nao kazi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima mshirikiane. Unapoongelea peace and security, inabidi mshirikiane kwa sababu security inakwenda nje ya mipaka na kuna matukio yanaweza kutokea ambayo yakahatarisha usalama ambayo yanaweza kutokea nje ya mipaka yenu. Kwa hiyo kama hamjafanya kazi pamoja, unaweza kujikuta hata we kama nchi moja huwezi. Na yanaweza kwenda kwenye mipaka yao pia ndani ya nchi zao. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika maeneo ambayo tunahitaji kufanya kazi pamoja, tufanye kazi pamoja kwa kushirikiana, lakini katika njia zile ambazo pia tunahakikisha kwamba hatuleti taharuki katika nchi yetu na hatuleti taharuki katika nchi zao. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo tumejadiliana, lakini sasa baada ya kuyasema haya, naomba tu niwahakikishie Watanzania wote na dunia nzima kwamba Tanzania ni salama. Hakuna matishio yasiyo ya kawaida na kwamba hakuna machafuko ndani ya nchi yetu. Tuko salama, shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Tumeendelea kupokea wageni na wao wametuhakikishia kwamba hata baada ya hizo taarifa zilizotolewa, wageni kutoka nchini kwao wameendelea kuja Kwa sababu wanaamini na wanajua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni salama kwa miaka yote, na kwamba endapo kuna tatizo lolote, dunia inabadilika, wako tayari kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo Tanzania iko salama, watu waendelee kufanya shughuli zao, wageni waendelee kuja, watoto waendelee kwenda shule, watu waendelee kwenda mahospitali, kwenda makazini na kufanya kazi zao bila kuwa na wasiwasi.